Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amewataka wazee na wazazi nchini kuendelea kuwekeza katika sekta ya elimu ili jitihada hizo ziwe fursa na matunda bora yatakayowajengea njia sahihi wa watoto wao katika maisha yao ya baadaye. Mheshimiwa Hemed Suleiman alieleza hayo kwenye mahafali ya 8 ya wahitimu wa chuo cha afya kilichopo mtaa wa kwa Mchina Mwanzo, Zanzibar School of Health, waliotunukiwa stashahada katika fani ya uuguzi na ukunga, ushauri nasihi, afisa tiba pamoja na astashahada ya ushauri nasihi, hafla iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa Mao Zedong. Alisema wazazi na wazee umefika wakati lazima wabadilike na kujenga utamaduni wa kutumia nguvu zao kubwa katika elimu ya kizazi chao badala ya baadhi yao kuendeleza tabia ya kutenga fedha nyingi kwa ajili ya kuwafanyia sherehe kubwa watoto wao. Aliwapongeza wahitimu hao kwa kukamilisha mafunzo yao, lakini wanalazimika kujipanga upya kwa kazi iliyo mbele yao juu ya namna watakavyolihudumia taifa katika misingi ya uadilifu na uaminifu.
Ni kwa namna yoyote ile, popote ambapo utapata kufanya kazi, kazi yako utakayoifanya ni ile ile ya kuhudumia wananchi. Lazima uifanye kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Kwa hiyo wahitimu, kazi kwenu.
Akigusia suala la udhalilishaji wa kijinsia unaowakumba zaidi wanawake na watoto wadogo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema umefika wakati watu lazima waachane na muhali kwa vile hapatapatikana hatia bila ya kuwepo ushahidi. Alieleza kwamba kwa kuwa maisha ya watoto hivi sasa yako hatarini, upo umuhimu wa kuanzishwa kwa mahakama maalum ya watuhumiwa wa udhalilishaji ambao kwa sasa umekuwa ukihusisha pia baadhi ya viongozi wenye dhamana kubwa katika jamii.
Jambo hili halitoondoka kama hatujakuwa makini. Lazima tuamue, kama ambavyo tutatoa maamuzi magumu kwenye maeneo mengine, na eneo hili tutatoa maamuzi magumu sana. Tuwacheni haya mambo, sisi wenyewe ndio tuna influence haya mambo yaendelee. Sisi wenyewe tuna influence haya mambo yaendelee. Wewe mwenyewe kiongozi unaingia kwenye udhalilishaji, inakuwaje? Halafu ukipanda hapa unasema maneno mengi. Tafadhalini, serikali ya awamu ya 8 tukigundua tu kama kiongozi unajihusisha na mambo hayo, na kuhakikishia Mheshimiwa Rais atakuondosha ndani ya masaa 24.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliupongeza uongozi wa chuo cha elimu ya juu katika kada ya afya ya Zanzibar School of Health kwa kuanzisha mafunzo ya fani ya madawa yaliyotanguliwa na yale ya kukabiliana na majanga ambayo wataalamu wake bado ni wachache hapa nchini. Mapema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya chuo cha Zanzibar School of Health Bwana Ali Saleh alisema ndoto ya Zanzibar katika uimarishaji wa elimu inachipua kutokana na sekta binafsi kujitokeza katika kulea maeneo ya taaluma. Amesema sekta ya taaluma kwa sababu ina mchango mkubwa wa kusaidiana na serikali kuu katika kuwafinyanga vijana, upo umuhimu kwa serikali kuu kuangalia upya masuala ya kodi kwa zile taasisi binafsi zilizokwisha jikubalisha kufanya kazi pamoja na serikali. Akimkaribisha mgeni rasmi katika mahafali hayo ya 8 ya Zanzibar School of Health, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi ameupongeza uongozi wa chuo hicho cha afya cha Mchina Mwanzo kwa uharaka wake wa kuwafinyanga vijana unaokwenda sambamba na kasi ya sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 katika kuhudumia jamii. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.